God bless you. God bless you all, ladies and gentlemen, wherever that you are watching me from. This is Pastor Alice K from Exodus 20 TV. Karibuni, karibuni sana sana, all members of Exodus TV. I welcome you once again in the mighty name of Jesus. I love you, I love you so much. Mungu ni mwema wakati wote, na ndio maana leo nimesema tutashinda pamoja. Karibuni mahala pale mnaponitazama, ukinitazama ukiwa mbali, ukiwa karibu, karibu katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Just keep on kindly share to your group, kindly share to your friend, na najua ya kwamba Mwenyezi Mungu atakutenda mema. I'm so happy because of the doing of the Lord. I'm saved. I love Jesus as my personal savior. Nimeshakata uamuzi wa sawa, hatutoki kwa neno, tunaendelea kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, ni maana hakika amekusudia tumtafute na tutampata. Kwa hivyo tunapoendelea kusikia neno lake Mungu kila wakati, nasi tunajengwa, imani letu linajengwa ndani ya neno lake Mungu. Karibuni wonderful people, may God bless you all members. I love you. Thank you very much. I can see you are tuning in. May God bless you. Wacha tuabudu kidogo. I surrender, I surrender, Lord. I surrender, I surrender, Lord. Oh, to Jesus, blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender, Lord. I surrender, I surrender, Lord. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender, I surrender, I surrender, Lord. I surrender, I surrender, Lord. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender, Lord. Glory and honor to our Father as we are surrendering all unto our Christ Jesus. Ni maana yeye ni mwema na atazidi kutenda mema. Ninatangaza mahala pale pote unaponitazama ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu uko pamoja nawe na nuru tayari imekuangazia hapa Exodus TV. Ufalme wa Mungu unatamalaki na hakika damu ya Yesu Kristo inakuzingira mahala pote unaponitazama. Karibuni sana, maana ni wakati mwema wa kujua ya kwamba tuko na Baba ambaye anatupenda. Kwa hivyo nataka tu ujue ya kwamba kuna Baba anayetupenda, na hili ndilo lisaa sawa to surrender your life, to surrender your future. Ni maana yote ni vanity bila Yesu Kristo. Mambo yote ya dunia iko na mwisho, lakini neno lake Mwenyezi Mungu litaishi kusimama. Kwa hivyo ni vyema just surrender your life to God. I call everybody, let us all surrender our future to God. Ni maana hakuna kitu kingine chema kuliko kusurrender all to God. All what matters in our life is Jesus. And wakati tumempata Yesu Kristo maishani mwetu, hakika hatutakuwa na matatizo na hatutaangamia. Ni maana what matters in life is Jesus the Son of God. Ujue ya kwamba mambo yote yanaweza haribika, mambo yote yanaweza bomoka, nyumba la mawe laweza kubomoka, wazazi wanaweza kukusahau, watoto wanaweza kukusahau, lakini kunaye moja, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo ndiye hatawahi kubadilika milele. Kwa hivyo nimeshakata shauku, ninatangaza neno lake kila dakika, ni maana nimeshuhudia yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo what matters in your life, my dear sister and my brother, sio fedha na dhahabu unazohitaji sana, lakini fedha na dhahabu ni nzuri, lakini haziwezi kukukomboa. Unahitaji Yesu Kristo, yale mengine yatakufuata. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye nambari moja maishani mwetu. All what matters in our future and in our destiny, it's all about Jesus the Son of God. Na wale wote ambao wamemwoja, hakika tumejua ya kwamba mambo yote bila Yesu Kristo ni vanity, maana yote yataangamia, lakini neno lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye is the most high God. It is all what we desire to have in life. Hilo ndio tunalo tamani sana kukaa ndani ya Yesu Kristo, na hakika ushindi utakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo I will Make a room for Jesus. I just come to tell you, just make a room in your heart for Jesus. Give Jesus number one in your future. Wacha awe nambari moja maishani mwako yote. Wacha umtegemee Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I will trust on Jesus throughout of my life. Hakuna mtu unaweza aminia maisha yako, lakini mwaminie Yesu Kristo maisha yako. Nasikia kuongea juu yake Yesu Kristo aliyesulubishwa kwa ajili yetu. Wacha tumtumainie. Whatever that you want to get, it shall come from Jesus. Jesus is what matters in our future. Jesus matters in your family, in your business. Jesus matters a lot. Kwa hivyo chochote kile unachohitaji dakika hii, mahala pote pale unaponitazama, my sister and my brother, when you give room unto Jesus, give a room in your heart for Jesus to atawale. Mwachie atawale maisha yako, mwachie atawale watoto wako. Hakika hautaaibika, hakika hautakuwa nyuma, ni maana yeye ni mwaminifu kwa kila wakati. Let us give Jesus our Savior a room in our heart. I declare the Lord and Christ of Jesus. He is the Redeemer who is going to redeem you. Jesus is the way maker where you want to be away. Jesus is the breadwinner. He's gonna give you your daily bread. Jesus is our healer. He will heal us. So in our life, we just need Jesus Christ in our future. Let us make a room in our heart. Let us give him number one. Jesus our sustainer. He was given to us as a sacrifice. Wacha tutembee na tukae ndani yake Yesu Kristo. I'm rejoicing because of the doing of our Savior. Ni maana ukishampata Yesu Kristo umepata yote. Jesus is the light of the world. So wherever that you are and you need light, there shall be light when you are going to carry Jesus in your spirit. When you are going to listen to the word of our Christ, there shall be light. Doesn't matter how darkness it is, but it shall be light because Jesus is the light of the world. So we all need light all over where you are. Where there is darkness, there shall be light because our Savior is the light. He is there saying, why should you fear when you are supposed to use the name Jesus? When you mention this name Jesus, everything shall obey. Even the demons obey the name of Jesus. Sickness is going because of the name of Jesus. I know Jesus is alive. Jesus will redeem you into each and every circumstance that you are passing. Because he has said, call and I shall answer. You just need Jesus in your future. Jesus is our healer. He will heal your house. He will heal your family. He is our sustainer. He will sustain you wherever that you are. You are not going to fail. You are not going to be a zero. There is a hundred plus, my Father, my God, that you are going to shine again, my sister and my brother, no matter where that you are. Energize yourself with the word of the Lord. Be yourself, my sister and my brother. Ni maana pahala pale umekwama utatoka kwa ajili ya kuamini. So Jesus is our protector. He will protect you. Jesus is my future. Let us give Jesus a room. Let us make Jesus have a room in our spirit. Na hakika hatutaaibika. Kwa hivyo nataka kuongea nini? Nataka niongee juu ya neema. Ni maana neema yake Yesu Kristo imeachiliwa. Ramosha la baganda ila bosheke talimazaya Jehova. I don't know where you are watching me from, my sister, my brother, lakini neema yake Mungu imeachiliwa dunia mzima. Kuna neema, kuna upako unatembea. Ni maana neema imeachiliwa, na ndiyo maana nasikia wimbo inaimba ndani ya moyo wangu. I have to surrender all my life unto Jesus. My sister and my brother, do not be silent. Wacha to surrender our life. Surrender your family to the Lord. Surrender your future to the Lord. Our Father is saying, He just wants you to surrender your future. Surrender that whatever that you have. Because the King Jesus is saying, I shall be there when you give me a room in your future. And that's why Daudi akaongea akasema ya kwamba I myself I will search for the Lord. I will please the Lord. Daudi kwa nini aliamua kumtukuza Mungu? Kuna yale aliyoona inampendeza, Ni maana ukitaka vyote tafuta Yesu Kristo. Ukishampata Kristo, hora mashaka rabaganda, hakuna chochote kile utakachokosa. Unahitaji kupendwa, wachalia Yesu Kristo aliye ya nambari moja, atakupatia viva na utatembea ukipendwa. Nataka kukushauri nikwambie ya kwamba usipoteze wakati wako, neema imeachiliwa, na ujue ya kwamba dunia imewaka moto, watu wanakufa kama wanyama, watu wamejaa kwa hospitali. Ni vyema ujiulize my friend, kwa nini Mungu amekuhifadhi? Ni vyema sasa tutazame ubali umetoka, watu wengi wameangamia. Kwa nini we umeachwa na Mwenyezi Mungu? Ni maana sio kutenda mema, tumeyatenda mema, hata sio kuomba, tunajua kuomba, lakini ni neema. Nasikia neema imeachiliwa. Yeye Mwenyezi Mungu ameachilia neema kwa jinsi vile Mungu anavyoupenda ulimwengu. Ndiyo maana mimi nawe tumeachwa siku ya leo. Ni legacy gani utaacha duniani? Je, maisha yale wewe unayoishi utaacha legacy gani kwa familia yako? Ni vyema kupeleleza ndani ya moyo, ni maana moyo umejificha. Peleleza moyo wangu wako, dada yangu, ndugu yangu, ni legacy gani watu wanaweza ongea juu yako siku ya leo? Ni maana kama hujafanya uamuzi wa sawa, hili ndilo lisaa, na usisahau ya kwamba kuna wengine mulizaliwa siku moja, raisi sasa hivi wameangamia, wengi wanawekwa damu na maji hospitali. Nimekuja kukushauri nikwambie, tumia masaa yako sawa sawa. Hili ndio masaa ya kuokoka, hili ndio masaa ya kuwa committed with the work of the Lord. This is the high time for you to let it go and receive Jesus as your personal savior. Receive Jesus as your personal savior. Oh, yeye anatawala, anaweza. Ubali umetoka my friend, kama angekusaidia. Kumbuka kuna wakati labda ulipata ajali, labda kuna wakati uligonjeka. Yesu Kristo ndiye alikutibu, sio dawa. Oh my Father, my Redeemer, what shall we render unto our Father? For he has done so much. Oh my Father, my God, I come to encourage you, my Father, my God. Baba anasema mpatie namba moja siku ya leo. Ni maana kwa neema hizi, usiachilie hizi neema zikakuacha, usiachilie hizi neema zikapotoka. Maisha tunayoishi duniani, hautaishi mpaka mwisho wa dawari. Ni vyema kujua ya kwamba aliyezaliwa na mwanamke amehesabiwa siku za kuishi, na ndiyo tukaongea asubuhi tukasema lazima tuingie ndani ya raha, lazima tuwasamehe wote na tukae katika upendo. Anasema neema tayari ameziachilia, na ukiwa uko ndani yake Kristo, rababosha mazaya, my friend, uko na kinga, my friend, uko na msaada, my sister, uko na protection. You shall be protected from danger. You are not going to be sick. As I was praying for you, I heard the voice of God saying, go and tell my people, this is the given time, this is the hour of resurrection, this is the time to get saved, this is the time, come back to God, because our Father is saying, he shall not be silent for the children of Israelites. You have to come with surrender, Lord. There is a room for you, my sister and my brother. Jesus loves you so much, and that's why he has kept you unto this time, my God and my Father. He have already sustained you, and that's why David recognized the name Jesus above all the names. We are given the name above all name. We are chosen generation with a reason from Jehovah that he gave his begotten Son, that you and me shall not be forgotten. We shall not perish in the world. Remember, people are perishing. Oh, and that's why Jesus is calling. He is saying he have a room for you. Just give God number one. Surrender your life for Jesus. Jesus is coming soon. Prepare the way for your Christ, your Maker, because this is the hour and the time of God, my friend. Oh, he is alive. Remember, we are given the greater name. Even the devil cannot hold the name Jesus. All the witches cannot hold the name Jesus. You are supposed to mention the Jesus, our Savior, our Father, our Abba Father. And actually, He will heal you. You just need to declare who you are. And when you understand who I am in the kingdom of God, it doesn't matter about what people say about you. When you discover, my sister and my brother, who you are at these days, remember to recover. You recover in your soul. Oh, my Father is saying, when you understand who you are in the kingdom of God, you are